Utajuaje kama wewe na huyo mpenzi wako au mwenza wako mnaendana kinyota? Yaani nyota zenu zinaendana na mtaweza kufika mbali na mahusiano yenu yatakuwa ya kudumu na yenye mafanikio. Leo nakwenda kueleza somo hili namna gani unaweza kujua kama wewe na mtu wako mnaendana kinyota. Yaani nyota zenu zinaendana na zikiwa pamoja zinaweza kudumu na kutengeneza kitu kikubwa. Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Kwanza kabisa, kabla sijaanza kuelezea, kuna wale tuwasaidie kwanza, kuna wale watu ambao hawajui nyota zao. Yaani mtu utawezaje kujua nyota yako? Na leo nitakueleza kujua nyota yako kwa kutumia tarehe yako na mwezi wako wa kuzaliwa. Nitazitaja kwa haraka haraka ili tuende kwenye mada yetu ya leo. Kwanza kabisa kuna makundi 12 ya nyota, ambapo kundi la kwanza linaitwa ndoo, au kwa Kiingereza wanasema Aries. Hawa ni wale watu ambao wamezaliwa Machi 21 mpaka Aprili 19. Kwa hiyo kama tarehe yako ya kuzaliwa ipo katikati ya hizo siku nilizosema hapo, basi ujue wewe nyota yako ni ndoo. Nyota ya pili ni ng'ombe. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 20 Aprili mpaka tarehe 20 Mei. Yaani kama wewe umezaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 mpaka 20 mwezi wa 5, tarehe yako iko katikati hapo, ujue kwamba wewe una nyota ya ng'ombe. Na nyota ya tatu ni nyota ya mapacha. Nyota ya mapacha ni kwa wale watu ambao wamezaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 mwezi wa 6. Kwa hiyo kama tarehe yako iko katikati hapo, basi ujue wewe nyota yako ni mapacha. Na nyota ya nne ni nyota ya kaa. Hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa katikati ya tarehe 21 mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 mwezi wa 7, tarehe yako ipo katikati hapo, basi ujue wewe una nyota ya kaa. Nyota ya tano ni nyota ya simba. Hii ni kwa wale watu waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Basi wewe una nyota ya simba. Na nyota nyingine inaitwa nyota ya Virgo, au kwa Kiswahili inaitwa mashuke. Kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Agosti au mpaka tarehe 22 ya Septemba, basi ujue nyota yako nyota ya mashuke. Inayofuata ni nyota ya saba ambayo ni mizani au tunasema Libra. Basi nyota hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 mpaka tarehe 22 mwezi wa 10, wana nyota ya mizani. Na nyota ya nane ni nge au tunasema Scorpio. Hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Oktoba mpaka tarehe 21 Novemba. Yaani kama umezaliwa tarehe 23 mwezi wa 10 mpaka kwa wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 11, basi wana nyota ya nge. Na nyota ya tisa ambayo ni nyota ya mshale ni kwa wale waliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Nyota ya mbuzi ni kwa wale waliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 12 mpaka tarehe 19 ya mwezi wa kwanza. Kwa kama umezaliwa katikati hapo, basi ujue una nyota ya mbuzi. Nyota ya 11 ni nyota ya ndoo, ambayo hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 18 ya mwezi wa pili, hao wana nyota ya ndoo. Na nyota ya 12 na ndoo ya mwisho katika makundi 12 ya nyota ni nyota ya samaki au tunasema Pisces. Basi hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 19 Februari mpaka tarehe 20 March. Basi hapo ujue kwamba nyota yako ni nyota ya samaki. Haya ni makundi 12 ya nyota. Baada ya kujua nyota yako, sasa inabidi ufahamu nyota yako ina asili ya nini. Na katika makundi yote 12 ya nyota kuna asili nne, yani kila nyota ina asili yake moja. Sasa hapa nitakutajia nyota yako ina asili gani. Kwa hiyo asili za nyota ziko asili nne. Kwanza kabisa kuna moto, kuna udongo, kuna hewa na kuna maji. Kwa hiyo nitakutajia nyota yako ina asili gani. Kwa watu wenye nyota ya kondoo, wenye nyota ya simba na wenye nyota ya mshale, hawa nyota yao asili yake ni moto.
Na kwa wale wenye nyota ya ng'ombe, nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi, asili ya nyota yao ni udongo. Na kwa wale watu wenye nyota ya mapacha, nyota yako ni nyota ya mizani, nyota yako ni ndoo, basi wewe nyota yako asili yake ni hewa au tunasema upepo. Na kwa wale wenye nyota ya kaa, nyota ya nge au nyota ya samaki, wewe una nyota yako ina asili ya maji. Nyota yako asili yake ni maji. Nadhani hapo watu wote makundi yenu ya nyota mtakuwa mmeyajua na nyota yenu asili yake mtakuwa mmeijua. Sasa tunaenda moja kwa moja kwenye somo letu la leo, kwamba utajuaje wewe unabidi uwe na mwenza ambaye ana nyota gani ili muweze kuendana zaidi kimaisha, mtaelewana, mtaendana kifikra na vitu vingine vingi. Hapa sasa ndio somo letu linapoanzia. Nilisema kuna watu wana nyota zenye asili ya moto. Yaani nyota yako asili yake ni moto. Wewe mtu ambaye nyota yako nimesema asili yake ni moto, basi ujue kabisa inabidi utafute mtu ambaye nyota yake ina asili ya hewa. Kwa hiyo utasikiliza vizuri nyuma, utarudisha nyuma usikie zile nyota ambazo nimejizitaja zenye asili ya hewa ni nyota gani na gani, na wamezaliwa siku gani, miezi gani. Kisha ndio utajua kabisa kwamba huyo mtu ndio mtu unayetakiwa kumtafuta kwenye maisha yako na mahusiano yenu yatadumu. Mtu mwenye nyota yako ina asili ya moto, tafuta mtu ambaye nyota yake ina asili ya hewa. Hapo mtadumu na mambo yenu yatakuwa vizuri sana, nyota zenu zinaendana. Na pili ni kwa wale wenye nyota zao nimesema zina asili ya udongo. Mtu kama nyota yako ina asili ya udongo, hakikisha unamtafuta mtu ambaye utakuwa naye kwenye maisha yako ambaye nyota yake ina asili ya maji. Na sio kwenye mahusiano tu, pia hata kwenye masuala ya kimaisha, kazi na nini, hakikisha unakuwa unatafuta partner ambaye nyota zenu pia zinaendana. Itasaidia pia kuendelea zaidi kwa sababu nyota zenu zinaweza kukaa pamoja. Mtu kama nyota yako ina asili ya udongo, hakikisha unatafuta mtu ambaye nyota yake ina asili ya maji. Mtu hapa kama hujanielewa inabidi urudi mwanzo, usikilize video mwanzo ili ufahamu hao watu ambao nyota zao zina asili ya maji ni watu wa nyota gani. Na pia watu wenye nyota zao ni yenye asili ya hewa au upepo, inabidi utafute mtu ambaye anaweza akawa ni mtu wa upepo mwenzako au mtu ambaye asili yake ni moto. Hizo ndo nyota ambazo asili yake inaendana na wewe nyota yako. Labda utafute hewa mwenzako au utafute mtu ambaye nyota yake ina asili ya moto, hapo mtafika mbali. Hiyo ni kwenye mahusiano, kwenye maisha, kwenye kazi, biashara na vitu vingine vingi. Pia kwa wale ambao nyota yako ina asili ya maji, hakikisha unatafuta mtu au partner ambaye nyota yake ina asili ya udongo. Wewe nyota yako ina asili ya maji, hakikisha unatafuta mtu ambaye nyota yake ina asili ya udongo. Hapo mtaweza kufika mbali, mtadumu, kwani biashara zitaenda na vitu vyote vitakuwa vizuri. Hakikisha unatafuta watu sahihi mnaoendana nyota, ili baadaye msije mkaanza kuja kulaumiana. Hakikisha unatafuta mtu ambaye nyota zenu zimeendana, sio katika kuwa pamoja tu, hata katika biashara, kazi, kushirikiana kwenye vitu mbalimbali. Mambo yenu vizuri, hakikisha unatafuta mtu ambaye nyota zenu zinaendana, zinaweza kukaa pamoja, zinaweza kutengeneza vitu. Hapa kwa leo nimeelekeza namna unavyoweza kutumia nyota kuweza kujua mtu ambaye mnaendana naye, ambaye mtakuwa pamoja, mtaweza kuongea na mkaelewana na mkafanya vitu vikubwa kwa kutumia nyota. Nimesema kutumia nyota kwa kupitia asili ya zile nyota zenu. Mtu kama hujaelewa unarudia mwanzo, utasikiliza nyota yako ni ipi na ina asili gani, na wewe mtu wako ana nyota gani na ina asili gani, basi utajua kama ile nyota yake na yako na asili zenu zikikutana kwa pamoja zinaweza kufanya vizuri au zinaweza kuwa pamoja. Asante sana kwa kunisikiliza, na mtu kama hujaelewa unahitaji kujua zaidi, inabidi unitafute kwenye namba yangu, nitaiweka hapo chini kwenye comment au nitaiweka kwenye video hapo mwisho, ili mtu kama hujaelewa unaweza kunitafuta, maana hapa nimeelezea haraka haraka kidogo. Unaweza ukanitafuta kwa ajili ya kueleza taratibu ili uweze kuelewa kuhusu nyota yako na namna gani unaweza kupata mtu ambaye mnaendana kinyota. Asante sana kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.